Yvonne Wanjiku, mwanamke mwenye umri wa miaka 26 na ambaye alikuwa mhudumu katika baa moja hapa Kinoo, aliuawa na majambazi usiku wa kuamkia leo katika tukio la kutatanisha na la kuogofya lililomwacha na sehemu yake ya siri kunyofolewa kupitia kisu kikali. Inadaiwa kuwa huenda jamaa anayeshukiwa kuwa mpenzi wake wa karibu alimdunga kisu shingoni na tumboni kabla ya kudunga dunga na kunyofoa sehemu nyeti ya marehemu. Maafisa wa polisi walikagua mwili huo na kuthibitisha tukio hilo, huku wakitaka ifahamike wazi kuwa uchunguzi kamili utakaofanywa na wataalamu wa upasuaji ndio utakaobaini iwapo ni kweli sehemu hiyo nyeti ilinyofolewa.
Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa imekatwa. Kusema alitoa ama pengine kwenda kutumia kama dawa, hiyo hatuwezi kusema hivyo.
Duru za polisi zinadai kuwa huenda mwili wa marehemu ulitupwa katika shamba hili baada ya kufanyiwa unyama na hata pia kubakwa katika maeneo mengine. Tukio hili la watu kunyofolewa sehemu zao nyeti limejiri siku chache tu baada ya tukio lile la chumba cha kuhifadhia maiti cha City na Kenyatta ambapo watu wengine wawili walikatwa sehemu zao nyeti. Gari la mshukiwa ambalo lilikuwa hatua chache na mwili wa marehemu liliburutwa hadi kituo cha polisi cha Kabete, huku msako mkali ukianzishwa dhidi ya muhusika. Kwingineko huko Kuria, katika maeneo ya Nguruna, mwanaume mwingine alipatikana akiwa amekatakatwa kwa upanga bila ya sehemu yake nyeti. Na hatimaye waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o amewataka wahudumu wote katika vyumba vya kuhifadhia maiti kote nchini kuzingatia kanuni za kisheria wakati familia zilizofiwa zinapokujia miili ya wafu wao. Kuna hofu kuwa huenda msururu mpya wa mauaji ya watu inayotokana na kunyofolewa kwa sehemu nyeti ikaanza kukwea kwa kiwango cha hali ya juu kutokana na bei za sehemu hizo za siri. Mohamed Ali, KTN Leo.